Za Rais Dr. John Pombe Magufuli ambazo sasa kidogo zinakiuka na kwenda katika siku 100 na ushei. Kubwa zaidi, alionyesha imani ya uwezo wa Tanzania kuweza kuzalisha umeme mkubwa zaidi hadi kuuza kwa nchi jirani, kupitiliza katika mipaka pale na kuuza kwa nchi jirani. Watendaji akina Profesa Sospeter Muhongo wamekuja na programu ambayo inaitwa LNG, ambayo hii inasukuma zaidi wingi wa uchumi wa gas na umeme huo wa gas kuweza kuvuka mipaka ya Tanzania na kuuzwa. Karibu Mtanzania, nataka kujua zaidi kuhusu hii. Karibu Mheshimiwa.
Naam, ndugu zangu wa Tanzania, kama tulivyoanza kuongea ni kwamba biashara ya gesi ni kuwa na bomba. Kwa hiyo hii gesi ina matumizi mengi. Tutazalisha umeme, lakini kwa kutunza mazingira na kuacha kutumia mkaa. Hesabu za haraka zinaonyesha kwamba karibu kila siku jiji la Dar es Salaam linatumia magunia zaidi ya 50,000 ya mkaa. Kwa hiyo majibu yako kwenye gesi. Tumejenga bomba la kilomita 6.2 kutoka Ubungo mpaka Mikocheni kama majaribio kwenye nyumba za Mikocheni za wafanyakazi wa TPDC pale. Wao wana mabomba mawili ndani ya nyumba, bomba linaloleta maji na bomba linaloleta gesi. Na nimewauliza kwamba hivi kwa mwezi wanalipa kiasi gani matumizi ya gesi, hata wakipika vyakula vile vigumu vinavyohitaji moto mwingi, hawavuki shilingi 25,000 kwa mwezi, ambayo ni bei ndogo kuliko hata gunia la mkaa. Kwa hiyo hii gesi mbali ya umeme tunataka kuitumia majumbani, na ndiyo mipango ambayo serikali inatafuta watu watakaoanza kusambaza haya mabomba. Lakini siku zijazo za usoni ni lazima tuisogeze mikoani hii gesi, itabidi vile vile tujenge mabomba. Sasa swali uliloliuliza wewe ni la LNG, wanasema kimiminika, sijui Kiswahili chake kizuri, ni liquefied natural gas. Yaani unaichukua hiyo gesi halafu unaisindika, unaigandamiza chini ya nyuzi 132 centigrade, inatoka kuwa gesi na kuwa majimaji. Unaweka kwenye meli speciali, unaisafirisha kwenda nchi za nje. Hiyo ndio LNG, na ndio biashara kubwa kabisa kwenye mambo ya gesi. Sasa mafanikio ya siku 100 ya Mheshimiwa Magufuli ni kwamba tulikuwa hatuna ardhi ya huo mradi muhimu kweli kweli kwa taifa hili. Yeye kuingia ofisini nadhani hakumaliza siku tatu siku nne, hiyo ardhi imepatikana ya mradi huo. Iko Likong'o kule Lindi, pale karibu tuna Lindi mjini. Kwa hiyo huo ndio utakuwa mradi mkubwa kabisa katika historia ya uchumi wa Tanzania. Mradi mkubwa kwanza ulikuwa wa Tazara uliovuka zaidi ya bilioni 1. Wa pili ulikuwa bomba hili tunaloliongelea, na lenyewe lilivuka dola bilioni 1. Lakini huu wa LNG wa Likong'o Lindi, makisio ya awali wawekezaji watatumia dola kati ya bilioni 20 mpaka 30, dola bilioni. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa kweli kweli. Sasa pale patajengwa kidogo kibandari kidogo vile vile cha kuweza hiyo meli kuja na kuchukua hiyo LNG. Sasa biashara ya LNG ni ya muda mrefu, kwa sababu sisi tukiuza ikiwa kama kimiminika, ikiwa kama ujiuji, anayenunua upande wa pili ni lazima iyeyushe irudi kuwa gesi.
Kwa hiyo na yeye atakuwa na mitambo upande wa pili kula anakonunua gesi. Ndio maana mikataba yake sio ni ya muda mrefu, sio ya chini ya miaka 20. Maanake yule hawezi kujenga mitambo ya kuyeyusha gesi halafu biashara ikakatika ndani ya mwaka mmoja. Wawekezaji na gesi nyingi imegunduliwa baharini. Maanake gesi tuliyoigundua mpaka sasa ni nyingi, inatosha kuzalisha umeme na kuingia kwenye hiyo biashara ya LNG. Maana yake ni futi za ujazo trilioni 47, trilioni 55.07 TCF, trilioni za futi za ujazo. Lakini gesi nyingi iko baharini kule kina kirefu. Ndio maana inahitajika mitaji mikubwa, tujenge mabomba tuilete huku. Wengine wanasema wanaweza wakajenga LNG plant baharini kule kule, lakini sisi tuliwakatalia. Tunasema lazima gesi yetu ije nchi kavu, tunaiona, badala ya kila kitu kufanyiwa huko huko baharini. Kitakachotokea ndugu zangu wa Tanzania ni kwamba eneo tumelipata, na tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kulisimamia, na wiki ijayo Jumatatu ninaanza kuongea na haya makampuni yote ambayo yanatafuta mafuta na gesi nchini, kwanza kampuni moja baada ya jingine, halafu baadaye nataka nikae nao kwa pamoja. Na swala la muhimu nitakaloongea nao ni kuhusu huu mradi mkubwa, nikiweka maanani kwamba bei ya mafuta imeteremka sana duniani. Je, tuna mpangilio gani wa kutekeleza huu mradi wetu mkubwa? Ndio majibu nadhani nitayapata Jumatatu na Jumanne wakati nitaongea na haya makampuni. Lakini ndugu zangu, hiyo ndio biashara kubwa ya gesi tuliyoigundua.
Sasa Mheshimiwa Waziri, una habari nzuri zaidi kuhusu mwenendo wa mabadiliko haya ya gesi kwa matumizi ya kusukuma umeme wa Tanzania pamoja hata na maji kwa hatua iliyofikia. Tumalizie eneo hili la mambo ya nishati kwa huyu Mtanzania ambaye leo anaadhimisha siku 100 hizi za serikali ya awamu ya 5. Atataka kusikia habari njema. Je, kuna programu yoyote ya kumpa tahfifu ya ununuzi wa gesi na umeme angalau bei ishuke?
Hili swali nimeulizwa mara nyingi, hata jana nimeulizwa. Ndugu zangu wa Tanzania, tuseme hivi, ni kweli kwamba Watanzania wanalalamika umeme ni wa bei kubwa, la kwanza hili. Cha pili ambacho kiko wazi kabisa, dhamira yetu ya kujenga viwanda ni lazima tuwe na umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Sasa nyuma huko tulikuwa na vyanzo vichache sana. Sasa vyanzo vyetu vya umeme ni kama ifuatavyo. Tutazalisha umeme kutokana na gesi asilia. Sasa hivi ni asilimia kama 65 ya umeme wetu mpaka 55 mpaka 60. Pili, tutazalisha umeme wa maji. Tutaendelea. Hivi juzi umeniona nikifanya vikao na wazalishaji wa umeme mdogo mdogo wa maji. Tunataka hao nao waongeze. Tutatumia makaa ya mawe. Tuna kama tani kati ya bilioni 5 mpaka 10 za makaa ya mawe, na hatuzalishi hata megawati moja. Lakini hii lazima tubadilike. Baadaye tutaenda nishati jadidifu, yani renewable energies, wa umeme, wa jua, wa upepo, wa mawimbi, halafu wa mabaki ya mimea. Kwa hiyo tukiwa na vyanzo vingi, ni lazima tutakuwa na umeme mwingi na ni lazima bei ipungue. Kwa hiyo kujibu swali lako ni swali kama lile lile uliloniuliza la service.
Nimewaagiza TANESCO na EWURA wapige hesabu wakiweka maanani kwamba tunataka kujenga viwanda. Hatuwezi kujenga viwanda vikiwa na umeme wa bei kubwa. Hatuwezi kupeleka viwanda vijijini wakati bei ya umeme ni kubwa. Tukitaka elimu bora, vijana wetu wafanye vizuri mashuleni vijijini, wanahitaji umeme na mahospitali yetu. Kwa hiyo kuna vigezo watakavyoviweka maanani. Kwanza, tuna umeme wa gesi ambayo ni nafuu, na pili ni kwamba umeme wa maji kwa mwaka huu inaonekana tunaenda vizuri. Kwa hiyo na bei ya mafuta duniani imeteremka. Kwa hiyo mimi nawangoja wanipatie hizi hesabu, nadhani mwezi wa tatu huu watanipatia hesabu.
Ili mambo tuweze kuyaweka vizuri.
Kwa hiyo nisionekane kwamba siongei kitaalamu nikaja na tarakimu hapa, itakuwa ya kisiasa hii.
Sawa sawa, tutakupa nafasi hiyo, na ndio tunavyomaliza kuhusu nishati ya umeme ambayo bila shaka 40% kwa sasa ya Watanzania wanatazama programu hii kutokana na kupata nishati ya umeme. Ni siku 100 za Rais JPM Ikulu. Tupate mapumziko, na mapumziko haya tutaona kazi za Comrade akisukuma harakati ndani ya siku 100 hizi za upatikanaji wa umeme. Lakini tukirejea tutaona kauli ya Rais JPM kwamba Tanzania lazima iwe kinara wa kuuza Tanzanite mbele ya Kenya na India ambao si wachimbaji wa Tanzanite, na jinsi ndani ya siku 100.